Hey, what's happening guys? Mko aje watu wangu? Welcome back ndani ya Commentator Plus. Yes, I'm commentator. Karibuni sana back to this channel guys. Najua nimewatupa sana. Last week we only uploaded one video. Yeah. But manzeni vile unajua pia tuko na channel ingine tunasukuma. So alafu lifestyle we have not, unajua mwanaume hatuna mambo mingi sana ya kuoneshana, but the little ones zenye niko nazo ndakuwa nakuja na update hapa kwa hii channel and then tunasonga sana. So today it's another interesting video. Hii ni video najua mnapenda sana, yani nyinyi mkisikia mambo ya nyumba, yani nyinyi mnapendanga sana kuona hizi vitu zote. So most of you guys mmekuwa mkiniuliza, comment tunataka kuona manze, kwani ulihamia nini? Nyumba iko aje? Mambo inakupelekaje? And then nikasema yeah, it's good, nikuje niwapigie katua kidogo at least muweze kuangalia. And then si ati ni inakuanga hizi vitu zote zisikuangi za ku nini, ni za kuinspire tu msee, alafu yani mjue like msee kama mimi pia mimi naishi hizo one bedroom zenye pia nyinyi mnaishi. Nilikuanga bedsit yenye pia like maybe msee ananiwatch sasa anaishi. Ni kukushow manze hatuko different, ni only that nyinyi mnanijua hivyo tu kwa mtandao. So manze tukipatananga na nyinyi hapo kwa kibandaski, ndio huyo Kome anakuja kubuy sijui githeri, uko like Kome unanunuanga githeri? Yes, si mimi ni msee normal kaa wewe, like hakuna big deal, sawa sawa. So hizi vitu tunapiga mambo ikiwa hivyo. Nasikia kuna jamaa bado anatandika vuvuzela hapo. Ndio tumetoka kwa Kaluma. So today actually nilikuwa pale JCM Church and whatever I saw today, hiyo ni spirit ingine serious sana tuko nayo wa Kenya. Like ukianza kuangalia hivi mahali tunaelekea, it shows that this country is now moving away from the, of course we have the same issues, the tribalism, sijui issue ya tribalism bado iko, like niko very sure saizi kuna watu wanakaa hivi, yani kichwa inafikiria tu wanasema hatuwezi fanya hivi juu wale ni wanini, but big up to Gen Z, chenye manze mnadu ni fiti sana. And manze nilifurahia kitu Kaluma Boy ameweza kufanyiwa the familia, wasa walibarikiwa sana. Yani sasa hiyo hasa maisha yao imeenda kuchange. Juzi kuna story nilifanya ya mama fulani anaitwa Mama Rumi, manze mtoi wake ako na only less than 2 months now to live. Yeah man, na alafu the unfortunate thing is that wanahitaji 5 million ya kwenda India ndio huyo mtoi manze aweze kufanya hiyo liver transplant. Nimetry manze kureach wase wengine wanaweza kasaidia. Sijaweza kupata usaidizi. I only have my platform, so like that is what I'm trying to push right now. Kama there's something that can be done kwa huyu mama, because nimetry all channels wase. Nilienda nikamtembelea nikapost hiyo video and good things you guys mlicontribute. Saizi tuko 130,000, 130,000 tuliweza kucontribute, but sasa unaona hiyo ni pesa kidogo sana comparing pesa inahitajika ni 5 million Kenya shillings ndio huyo mtoi manze in less than 2 months mama asipoteze mtoto wake. So kama you guys mnaweza come up na something tunaweza fanya huyu mtoi, mimi naweza furahia sana, like tuone in 2 months tuone vile anaweza fika India. I believe ni possible, because sasa hivi imefika ni time ya Kenyans for Kenyans. Ni sisi tushikane, ni sisi tuamue manze, we can do this for ourselves, like because tukiamua tutegemee handouts za mapolitician nini na nini itakuwa noma kidogo. So if you guys have an idea kitu tunaweza fanya Mama Rumi, cause sitaki pia ikuwe like oh umeona hii imefanyika nini zizi. This is a story of someone who is in really need of help, na si yeye peke yake, kuna watu wengine. Oktoba hii bado wase wamepanga kutembelea Mama Gift. She has 2 kids wenye wako na ile cerebral palsy. I have also another woman mwenye alikuwa ameni reach out, pia yeye ako na watoto wawili manze wako na hiyo the same condition. So yani tu ni mashida mingi ziko huku, but kama tunaweza fanya hiki kitu leo tumefanyia Kaluma Boy, I believe nothing is impossible. So yeah, suggest for me guys what you can do tusaidia Mama Rumi. Nilipost video yake, hata nimeiweka hapo kwa screen kidogo, at least tumeweza kuona manze anything tu mama anaweza rudi kusmile na aone mtu wake, because in 2 months she might lose her son. So guys, na hii ndio platform niko nayo ya ku at least kukuja na kuambia hizi vitu zote, because nikiweka hizi story kwa Udaku Zone.
You don't watch because ile channel unajua ni udaku, so at least niko na ka platform kenye mnapenda lifestyle, ndakuwa na guzi yetu tu vitu hapa juujuu kama like naona ni story inahitaji help. So anyway guys, karibuni sana. Leo nataka kuonesha manze kitu fulani amazing nafanya kwa hii keja. Yeah. Hata hiyo kitu nikifanya ndio sasa pia muone reveal. Like I'm so humble manze to be here, considering kuna mtu atasema it's a step back. Yes, of course tulikuwa tunaishi nyumba kubwa sana, but saizi nimerudi just a simple one bedroom cause sasa niko peke yangu, there is nothing more like siwezi taka kuenda kwa nyumba kubwa, but I'm so happy vile hii nyumba ime take shape. Yeah, manze inakaa fiti sana, ni kama ni cave kazuri sana manze. Mahali yangu tu naweza tulia, nikuwe tu nimerelax na niweze kufocus nipige shughuli. So today I'm welcoming you to my home, muweze kuingia muangalie nyumba, mniambie comment. Sasa unajua sasa nyinyi ndio interior designers wangu because sasa si mnaelewa tu vile mambo inakuwa, so tuipige vile anafaa, alafu salute kwa Kenya wote manze. So tuingie tuangalie keja vile inafaa, tuende kazi. We, vijiko zinafanya nini hapa? So guys, welcome to my house tour. Ukiingia kwa nyumba yangu, hii ndio kitu ya kwanza unaona, ukuta empty na dispenser. Mambo ni kama hayo. So, as a, guys, kuna kitu nilikuwa nimesahau kuambia kwa introduction. So today I have some visitors wananitembelea. For the second, ngoja madhani tutaanguka. For the second time, for the unajua si ni house tour guys, mtulie. For the second time in my house nimepata wageni, na hao wageni, amini usiamini mtazamaji, ni warembo kwa mara ya pili. Hallelujah, amen. So guys, leo before tufanye house tour, kuna kitu nilikuwa nataka specifically niwaoneshe kwa hii nyumba, ama si kuonesha, nimalize kufanya kwa hii nyumba so that you guys we can cook. Hiyo ni mbaya, hii imepita wengi, si ndio? Tumeweza kufanya hii kitu. So ladies and gentlemen, kwa hii nyumba yangu today nimetembelewa na none other than kampuni ambayo ni hatari kubwa ikifika basi ni upande wa kurembesha nyumba. Naona kurembesha nyumba, yani nyumba isikae like us. Waliangalia tu nyumba yako akaniambia kwa unataka kufanya house tour na bado tunaona kuna vitu tu ziko hivi hivi. Hapana, hapana, let us come and do the magic. Ladies and gentlemen, guess who is in the building? Haven Wallpaper and Interior. Makofi hapo. Sasa tutajiongezea makofi yangu, si ndio? Ya editing, si ndio? Yes, Haven Wallpaper and Interiors wako hapa. This is Emma from Haven Wallpaper and Interiors. Yes, ukiwachekia mrembo unajua kwamba basi mambo na nyumba inaenda kuchemuka.
Mm, mm, mm.
So Emma, karibu sana kwa hii channel. Ni mara yako ya kwanza?
Si mara yangu ya kwanza. Eh.
Hii yetu hii mpya. Unajua tuko na channel mpya, unajua usikumbuke ile ingine. Hii ni yetu mpya.
Okay, channel mpya ni ya kwanza.
Oh, ni mara ya kwanza, si ndio?
Eh, eh, eh.
Unasikia aje kwanza kukua hapa?
Ah, it's nice.
Nasikia nishike mic ni kama ni interview. Wadau. Unasikia aje kukua hapa?
It's a good feeling.
Yes.
It's always nice kuona kutengeneza watu nyumba wa feel vizuri, wa feel happy.
Yes.
So I love making people happy. Mm.
So your passion at Haven Wallpapers ni kurembesha tu nyumba za watu.
Si ndio usikie poa. Wewe kwani unataka kulala nyumba inakaa hosi?
Hey, hey, hey. Hiyo umeniattack lakini it's okay. Unajua maybe hivyo ndo uliona nyumba yangu ukasema huyu jamaa kwani rada. Na unajua kama si wewe, ona kama si wewe, wallahi hakuna kitu ningefanya guys.
Nikaona unahitaji something.
Hakuna kitu ningefanya. So Haven Wallpaper and Interior, kuna msee maybe ajui what you guys do.
So sisi tunafanyanga wallpaper, tunafanyanga wall mural, tunafanyanga panels, marble sheet, in summary wall coverings. Kama unataka like kitu iwekwe kwa wall, hiyo tunafanya.
Oh, yes.
Alafu na the other thing tunafanyanga ni pia floorings. Tunafanyanga mkeka wa mbao, grass carpet, wall to wall carpet. Alafu apart from that pia tuna deal pia na windows. Kama unataka privacy, unaona wale mnapenda kufanya vitu na mtaki kuonekana, wawekewa tint wasione kitu yoyote.
Oh. Katint pale. Jirani akipita akijaribu kuchungulia anapata anaona giza tu.
Yeah.
Oh, okay, nice, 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 nice. So mnaeka zile tunapata mimi nikiwa ndani naona nje. Ne.
Na mtu wa nje haoni ndani.
Oh, unajua ile ngoma nikiwa ndani wapiga kelele, nikitoka nje una oh, sorry guys, my manners. I'm sorry, lakini si nyinyi mmepata the message. So tint kwa dirisha, Achana na tint ya gari, sasa kuna tint ya nyumba.
Ya nyumba, Kuna hadi floral, kuna plain, yani zote ziko.
They do it. Yes.
For privacy, si unajua watu wanapenda udaku.
For privacy. Yeah, man. Udaku zone sasa si tusipate content wewe.
Usiwapatie content.
Haya. So guys, today Emma is here na fundi wake amekuja kutengeneza bedroom. Sasa wacha nikuambie wadau ile kitu inaenda kufanyika kwa hii bedroom.
Hai, utafeel nika uko mbinguni. Utajua mbona tunaitwa heaven. Utajua mbona tunaitwa heaven.
Heaven juu niko heaven.
Sisi na mbinguni tumeachana kidogo tu.
We.
Kidogo tu.
Wase nawaambia already nishatumwa idea ya whatever they want to do kwa bedroom, lakini because tuko na YouTube channel, wacha niwaoneshe hiyo process yote so that you guys can understand mbona wanaitwa Haven na kwa nini basi ikifika ni kuchagua mambo na ukuta na nini na nini, you should only call these people. Wako Instagram Haven Wallpapers and Interiors, TikTok Haven Wallpapers and Interiors, mko Facebook.
Tuko Facebook.
Wako Facebook Haven Wallpaper and Interiors, na pia wako na namba ya simu ambayo nimeweka hapo chini kwa video yako mtu wangu. So let's do this. Yani ladies, if you are watching this video,
Even men, jue ni mwanaume.
oh, okay. Unajua nilikuwa na address wale wako kwa relationships.
Una oh.
Wale wako na wanaume kwa nyumba. But ladies, my single ladies wenye pia mna watch hii video, manze bedroom yako isikae tu hivi hivi.
Na wale hawana.
Wait and see what Haven will do.
Komeamu unajitetea. Bedroom yake itakuwa fiti.
Unajua, naambia guys mkuje sleepover, si ndio?
In case unajitetea.
Niliwaambia kuje sleepover kila siku fun, fun. Lakini anyway guys, let's see what will happen to that. Yani mimi hata sijui niseme nini. Yani nimetumwa my idea tu alafu naona mavitu amebeba. Nini sijui kama mnaona guys. Mna understand what is happening here? Haya, itakuwa mbaya sana. So inaenda kudonjo, si ndio?
Inaenda kudonjo mabere.
Dojo mabe do do jo dojo maber.
Unadansia ile, unajua mimi si Gen Z.
Ah ah. Ikibamba sana. Ah, hiyo tumeweza, si ndio? Tuingie bedroom, kazi ipigwe, si ndio?
Is the
Viatu ni sawa, usijali. Na choose wallpapers guys, so we don't know which one. The wall is like that.
so
Which one? Which one? Which one? Which one? Which one? Hey, nikaa tuko live stream.
waonyeshe pia bed. Ukusaidie So gani ndio inaingia na bed?
Oh, bed ndo hiyo. Gani ndo inaingiana na bed guys?
Ni hii.
Hiyo?
Kumbe hizi gold hazimatch. Kama
Ama hiyo.
Why?
White ndo. White. White for the win.
Sawa, huko ni
Sikuwe nje.
isikuwe nje.
Tuko full recording. So doctor, so doctor, so doctor. Ndio sasa tunaanza wadau. Aya, namba ndio hii hapa kwa mgongo.
Tushasongesha kitanda.
Yaani huyu jamaa anajiuza.
Sure.
Angalia.
Ambia wapige hapo.
Piga hapo. So tunaeka tumesongesha kitanda guys. We now want to install the mural hapo nyuma.
Hapo hivi.
Yes.
Mural ni fiti.
Ni fiti?
Utaipenda. Yeah.
Haya, acha tuone. Si mnaona sasa this is the before, eh? Haya, sasa ikiwekwa hapo, imagine something will appear there and it will be like a 3D version. This place. Haya, sawa. Pole pole bro. Na kasimu kana. So hiyo mnapaka ni nini?
Ni glue ya kustick.
Ni oh, ile ya kutoka tu vizuri.
Yes.
Ndio hii hapa guys. Guess what this is? Guess. Guess nini inaenda kuingia hapo? Hiyo ukuta yote. Haya ya. Nioneshe hapana, ngojeni. Cheni ingie pale muone results. So this glue ni ile yenye ikitoka itoki na ukuta, that's why unaona inapakwa hivyo wide spread. Chukia maneno.
Sikiza utamu ya rumba Bright na kati ya Nairobi.
Yo, madam anapeana instructions hapo.
Ipande hivi kidogo isonge huku.
Alafu ishuke.
Guys, look at that. Hey, yeah.
Shukisha.
Ndio sasa inaekelewa. Inawekelewa.
Ah, Jaber, nikikona nalewa nashindwa kuelewa eh.
Kosa kuelewa eh?
Ah, Jaber, nikikona nalewa nashindwa kuelewa eh. Nashindwa kuelewa eh. Matamshi yangu yanakosa eh.
Nakuwa bubu.
Mata yako yanatesa eh. Matamshi yangu yanakosa eh.
Ah,
Mata yako yanatesa eh, Jaber.
bright future.
Wanasema Kanairo si ya mapenzi, mapenzi mama. Wanasema Kanairo ni ya ulevi, ulevi. Wanasema Kanairo si ya mapenzi mama.
Mikora tupu.
Wanasema Kanairo ni ya ulevi na ogopa eh. Jaber mtoto wa Kisumu umenikamata, nikikuona tu mzuka nipanda panda, na sipangwingwi ila unanipanga panga.
Ah,
Mtoto wa dadi umenikamata, nitatia bidii nitakupata pata.
YouTube shoot ya YouTube kwanza. Na mtazamaji, ujambo na karibu kwenye taarifa za saa 1. Tumemaliza, tunaendelea kumaliza kazi. So as you can see, hapo tuna install sasa wallpaper ya pande hii ingine, hiyo side ingine reveal nilishawaonesha vile inakaa. Now this is the inaitwa aje? Ni wallpaper, si ndio? Ya kumatch na ukuta. Ukuta isikae tu plain hivi hivi. Mti yangu unajua
Sasa ni kama ofisi za kanju.
ofisi tena.
Nakalika uko hosi, jameni, jameni, na ni nyumba. Eh?
Manze, so having wallpapers and interior. Ndio hawa sasa, hii ndio kazi yao. As you can see, this is what they do. Remember the glue, the wallpaper ni very friendly kwa wall yako. Si tulishakwambia hapo mwanzo. So mtu wangu, imagine hadi nimeletewa choice ya kuchoose.
Rental friend.
Kome tuweke hii ama tuweke. Tuweke wewe unaona aje? Hii ama hii hii. Nikasema hii inaweza ingiana poa kwa hii ina feel black, bedroom itakaa dull kidogo, si ndio? So hapo ndo swala nyeti linaingililia. Hivi kitanda tunacho, chumba tunacho, swali ni je, watalala wangapi na watalala na nani hapa katika kitanda hiki? Gatete Njoroge. So mambo ni kama hayo guys, this bedroom now looks so lovely. Like sahi nataka tu niweke hizo mashots, ndawaonyesha hizo makataways like from afar vile inazunguka inakaa poa sana.
sikiza utamu ya rumba eh? Na bright na kati ya Nairobi.
So thank you so much to Haven Wallpaper and Interiors. Na waitu hivyo juu ya kitu ingine, wallpaper and interior.
Yes.
Si ndio? Umefanya kazi nzuri, me I'm very happy na naomba mniombee. Ndio sasa unajua sasa hii hakuna mtu ana change in future. Ati yo mi naona hiyo nini wewe. Hii hakuna kuchange, inabaki vile iko, si ndio? Iko best kabisa. So mi sina stress cause hata kuhama hapa hata sina plans kabisa. Sina. But najua when the time will come, hii tu ni like sijui kama guys mnaona hii glue haiwezi haribu ukuta, like inatoka tu vizuri kabisa, like ni kufanya tu hivi jua na ukuta yako inabaki intact, si ndio?
Venye ilikuwa. Yeah.
So wacha tukae tufikirie tuone kama floor ni baridi. Nimekwambia pia wana deal na wall to wall carpets. Hata hizo ni new to the market, ndio? Ama zimekuwako?
Wall to wall.
Wall to wall zimekuwa.
Ah, wall to wall carpets. Na si unajua msee akifikiria wall to wall anadhani ni ile carpet ile mzito.
Anafikiria ni ofisi.
Ushaenda KICC hapo ukipitanga nini? Kuna hiyo red. Hapana, ni kitu tu rahisi yenye ni friendly sana sana, especially if you are a mom, you are watching this video na uko na watoto na unaogopea watoto tiles manze kuanguka, baridi baridi, kuvuta baridi na miguu.
Baridi, pneumonia.
Hata si watoto, kuna hadi watu wazima wako na hiyo fear ya kuvuta baridi. That is the thing you should go for hapa Haven Wallpaper. Yaani waambie tu wakuje wakupimie nyumba, wachukue carpet wakuwekee, inashika ukuta tu ukuta, like hapa mpaka hapa, nyumba yote pia unawekewa. Mambo iko best kabisa, si ndio? Mambo ni vola.
Haven Wallpapers.
Huyo ni mtu amekula lunch anasema mambo ni vola. Mambo ni vola, si ndio? So guys, we are happy, mimi am happy, sisi tumeshinda. Asante sana manze. So me, I would recommend you guys, all of you, kama mnataka wallpapers ama mnataka interior TV wall panels, unaona tu decoration tu tudogo tudogo kwa nyumba. Hata nimesikia hadi unawekea watu wengine arts.
Ah, mural.
Oh, nini, oh, mural na lakini bado you guys do interior designing. Si bado hiyo ni part of nini basi, ndio? So mambo na interior designing, imagine ndo wasa kucall. Anakuja tu peke yake haka karembo, anabeba timu yake, alafu anakuja anafanya mambo yenu na mambo inakuwa best in the world. Sisi tunasema Haven Wallpaper Interiors ndio mambo yote, si ndio? Haya, bye. Tuambie watu bye, bye guys.
Oh, bye.
Baki na me, baki na we, baki na me, baki na we, baki na me, baki na we, baki na me, baki na we. Hey, yeah.
Nana break it down.
Hey, it's been a long day, baby, nakunywa pombe, nakuwaza wewe. Hey, yeah. Will you be my lover? You make my mind go nana. Make I give you this banana. Oh yeah. This for you, lady. Waongo si wasikize. This is for my lady. Yeah. Nakuona daily. Unanifanya chizi. Baby, you my